Mechi mbili bao 5. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa kwenye timu yetu, na hiki ndicho ambacho tulikihitaji. Na nini tumepanga kufanya, kwamba misimu kadhaa huko nyuma ligi ilikuwa inaanza hata tukae kileleni, lakini baadaye tunapindua meza na kuja kuongoza na kuchukua ubingwa. Msimu uliopita hali ikawa tofauti, haikuwa hivyo, hatukukaa kileleni, hatukukaa mpaka mwisho. Msimu huu tumesema tunaanza hesabu asubuhi, tunaanza hesabu mapema, tunaanza kukusanya alama hizi mapema ili kule mwishoni tusianze kufukia mashimo. Pointi ambazo zinachukua hivi sasa zinakwenda kutusaidia mwishoni mambo yakiwa magumu zaidi.
Tuna mapumziko mafupi sana ambayo yataruhusu sasa kikosi kitaenda wapi kwa upande wa Simba?
Ya, na mapumziko mafupi hapa, wachezaji wetu 9 wanakwenda national team, waliobaki wanapata break kidogo, na baada hapo tarejea tena mazoezini Bunju kwa ajili ya kuendelea na mazoezi kujiandaa, kwa sababu tukisharejea tu tuna kibarua cha Champions League dhidi ya Big Bullets Nyasa. Kwa hiyo maandalizi, mazoezi yataendelea kwa upande wa timu, wakati huo nasubiri wengine wajoin kutoka national team.
Ahmed, utambulisho wako wa kutambulisha mzungu, wengine wameutungia nyimbo na wewe mwenyewe tumeona ukiposti.
Mlete mzungu.
Leo mzungu kafunga. Kwako ikoje?
Na sio nyimbo moja, ni nyimbo nyingi. Yes, na mimi binafsi najivunia kwa hilo na nafurahi kwa hilo, kuona mtaa unaitika, mtaa unaimba wimbo wa Simba, mtaa unazungumza lugha ambayo Simba imeianzisha, mtaa unaburudika na kile ambacho Simba tumekianzisha. Na hii leo mzungu amefunga, tunafurahi pakubwa, tunaendelea pale pale, mlete mzungu, ana balaa huyu, ana hatari huyu, atafunga huyo. Kwa hiyo hii nyimbo haisimami, kila siku tunakuwa tunaifanyia remix tu. Mzungu akifunga tunaongezea remix, maisha yanakwenda, tuna burudani tu.
Lakini kuna wakati ilikuwa kama dhiaka fulani hivi, kipindi ambacho mzungu alikuwa afungi, ilionekana kama wanakulocha, naweza kusema hivyo. Kwako ulipokeaje hiyo?
Yeah. Yes, maana yake ni kwamba kwanza ukiona wanafanya dhihaka, maana yake ni kwamba wameangalia Simba Day. Tafsiri yake ni kwamba mashabiki wa Simba Day waliangalia Simba Day na wapinzani wa Simba waliangalia Simba Day. Sisi kwetu hiyo ni advantage kubwa. Na baada pale, baada ya tamasha wakavutiwa. Kwa sababu wacha nikwambie kitu kimoja, utambulisho mingi imefanyika hapa Tanzania. Wachezaji wengi wametambulishwa miaka na miaka. Wengine mpaka wakawa wanafunga viatu vya wachezaji, wengine wanawafunga zipu, wengine wanafunga sijui wanawabusu, wanakumbatiana. Lakini Simba tumefanya moja tu babu kubwa, mlete mzungu, mtaa mzima unaimba. Kwa hiyo sisi tunajivunia mlete mzungu. Na hii leo amefunga, na ili goli halijatikisa tu Tanzania peke yake, mpaka nyumbani kwao Serbia wanajua leo kuna mzungu amefunga Afrika na Ulaya Mashariki yote.
Wana Simba amekuzunguka, hebu waimbie kidogo.
Mimi sio mwimbaji.